Mtu yoyote anayefikia hatua ya kuchukua maamuzi ya kujiua, maana yake ni kwamba uwezo wake wa kufikiri umefika mwisho.
Ni vizuri zaidi kama nikifuata halmashauri ya akili yangu inavyoniambia.
Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Wewe ndiye mchawi unayejifanya kichaa, na wewe huna elimu yoyote ile ya kuweza kunielimisha mimi.
Wewe unaitwa nani?
Wewe ungependa niitwe nani?
Najua huwezi kunijibu kwa sasa, kwa sababu akili yako bado inafikiria ni namna gani ambavyo malaika wangekupokea kwa ujinga na upuuzi uliotaka kuufanya dakika chache zilizopita.
Sitaki nikujazie watu hapa. Sijui unanielewa?
Makubwa.
Uamuzi wake Mungu mama.
Awe kelele wewe.
Siku zote mapenzi hajawahi kuwa na shujaa.
Maumivu yoyote anayopokea mtu katika mahusiano ni kwa sababu kuna mtu mwingine ameandaliwa furaha.
Wewe ni mpumbavu kama mpumbavu wengine tu.
Huyu somo lake halijaisha, naweka alama.